Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Haleluya. Wapendwa katika Kristo, tukiwa katika Dominika ya nne ya kipindi cha Pasaka, Mama Kanisa anatutafakari au anatukaribisha tutafakari zaidi na zaidi juu ya upendo wa Kristo ukijionyesha kama yeye ni mchungaji mwema. Ndio maana hii Dominika ya nne inajulikana kama Dominika ya mchungaji mwema, kwamba upendo ule ambao Kristo mwenyewe ametuonesha kwa mateso makubwa, kifo chake na hatimaye ushindi mkubwa wa ufufuko wake, hiyo ni ishara kwamba huyu ni mchungaji mwema, anatupenda. Mwito ambao tunapewa ni kwamba tuendelee kumsikia yeye katika mazingira yoyote yale, tuendelee kumsikia yeye. Katika somo la pili tumesikia vizuri Paulo mtume, waraka kwa wa kwanza kwa mtume Petro, ukieleza jinsi gani katika magumu, katika na raha tunapaswa kuendelea kumsikia yeye. Katika magumu, katika raha tuendelee kuisikia sauti yake, na hivyo basi tutaendelea kutembea na hatimaye kufika kwake. Waraka huu wa pili wa kwanza wa mtume Petro unatuambia kwamba Wakristo walipata mateso mengi kwa sababu ya Kristo, walivumilia na wakapata thawabu hiyo. Na uvumilivu huu ambao walikuwa nao mpaka ukawapelekea kupata thawabu hiyo ni kwa sababu walijikita kumtazama Kristo kwamba huyu ndiye mchungaji wetu aliye mwema. Mafundisho ambayo yanatukuta na sisi katika zama za sasa tunapoendelea kusali na kuomba ili basi tuepushwe na janga hili la korona. Ni mateso, ni mateso, lakini tukikaa na kuisikia sauti ya Kristo, maelekezo ya Kristo huyu mfufuka ambaye anatufikia sisi kwa njia ya watu mbalimbali, kwa njia ya wataalamu mbalimbali, kwa njia ya manabii mbalimbali, tukisikia sauti hiyo nasi tutaokoka. Mafundisho ya leo yanatusukuma tumkimbilie Kristo katika shida na raha, tumkimbilie Kristo na wala tusitafute njia za mkato mkato. Hapana, tuisikie sauti yake ambayo inatualika kutekeleza hayo ambayo yako mbele yetu ili tuweze kumfikia yeye katika hali ile ya usawa. Mwenyezi Mungu atusaidie katika Dominika hii tunapotafakari zaidi kusali na kuombea miito ya upadri pamoja na watawa. Tusali ili basi pamoja na magumu yanayokuwepo mbele yetu tumuone Kristo kama mchungaji wetu. Tusali ili basi tuendelee kupata wachungaji wengi katika kanisa. Ndugu zangu, katika kipindi hiki kigumu tuendelee kusali, lakini kwa leo hii tusali ile sala ambayo Mtakatifu Patrick alikuwa akiisali kila wakati, kumuomba Mwenyezi Mungu aoneshe huko mbele njia iliyo njema, aonyeshe weupe huko mbele. Daima Mtakatifu Patrick alisali akisema, nguvu za Mungu tuongoze, hekima ya Mungu itufundishe, mkono wa Mungu utuelekeze. E Mungu, uwe wetu leo katika shida, kila mara na daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo.